the national government.
Wa wizi wa magari, washukiwa hao walio na umri wa kati ya miaka 25 hadi 30 wanaaminika wamekuwa wakiendeleza uhalifu huo maeneo ya Eldoret, Nakuru na Nairobi. Washukiwa hao walifumaniwa ndani ya nyumba moja katika mtaa wa Kapsoya ambapo vipuli ama vipuri vya magari manne vilipatikana. Kamanda wa polisi kaunti ya Uasin Gishu Benjamin Wanthi amethibitisha kisa hicho.
Our officers, following a tip from the members of public, walikuwa tipped while on normal routine patrols ya kwamba kulikuwa na unfinished house mahali kulikuwa na suspicious characters ambao walikuwa suspected wanakata magari. So our officers swiftly wakapigia OCS and our team was mobilized, DCI team, the station team wakakimbia pale. So they were able to arrest five suspects ambayo walipatikana in the act ya kukatakata hii gari. Hii gari ni Toyota Porte, ni Toyota Porte na some of the spares, engine, chassis asingepatikana, ni kama zimeuzwa, but still iko parts za magari ingine, iko parts za Premio, iko parts za Probox, so that means ni syndicate ya kukata magari.
We have commenced investigations to establish who are involved in this, and we are going to use every bit of evidence so that we can identify the vehicles and the owners, because this looks a big syndicate which has been operating in this area for long. We want to request members of public who have lost their items, TVs, phones to come and identify so that we can record their statement and take these people to court.
Na polisi.